Kwa matukio mengine mengi zaidi, usisahau kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Nchi iliyokuwa ya amani leo imekuwa nchi ya shida. Waliowadanganya wapo na waliomuua Gaddafi wapo. Nenda Iraki, mpaka leo nchi ile imeshavurugika. Walimnyonga yule mtu mpaka kichwa kikaachanika, nafikiri aliwapa laana. Leo Iraki kila siku wanauana wao kwa wao, yamefumuka magurupu hili na gurupu hili, kila siku ni kufa. Walioifikisha pale Iraki wapo na ninyi mnawajua. Nenda Syria, mpaka leo watu wanauana. Syria ilikuwa nchi nzuri tu, leo wanauana kila siku na makundi mengine yametokezea humo humo. Walioyatengeneza hayo makundi wapo, wanaouana ni wa Syria. Nenda Somalia, baada ya Siad Barre miaka ijui mingapi, mpaka leo haijatulia. Watu wa maeneo hayo wamekuwa wakimbizi. Watakuja na maneno mengi, mara demokrasia. Kwao kuna demokrasia. Demokrasia tulionayo hapa inatutosha. Tuisimamie, tuilinde, tuishi kwa amani, tulete mabadiliko katika nchi yetu. Tanzania ni nchi tajiri, ina kila madini. Juzi juzi yamegundulika madini yanaitwa helium. Yako kwenye nchi tatu tu duniani. Nchi ya nne ni Tanzania. Kuna Tanzanite iko Tanzania tu, hakuna nchi nyingine duniani yenye Tanzanite. Kuna uranium, kuna graphite, kuna dhahabu, kuna almasi. Kila madini yako hapa. Mabeberu wanamezea mate. Na wanamezea mate hasa sasa hivi kwa sababu wanajua chao hakipo. Kwa hiyo wanaweza wakaingia katika mbinu za aina nyingine za kuwachonganisha Watanzania. Fanyeni hivi, fanyeni hivi, wanawagawia viroba, wanafanya nini? Naomba msimame imara. Hatuna mahali pengine pa kwenda. Tanzania ni yetu na ni lazima ibaki Tanzania ni yetu. Lazima tuilinde amani ya Watanzania. Amani hii tuilinde sana, ndugu zangu wa Tanzania. Tutafika, na mimi nataka niwaahidi tutafika, na nimeamua kufika, na tutafika kwa ajili ya Tanzania mpya. Hizi hatua tunazozichukua haziwezi zikawafurahisha wote, na hasa waliokuwa wamezoea vya bure. Walizoea kunyonya wananchi wanyonge. Mimi niko upande wenu na nitaendelea kuwa upande wenu. Hata kutoa elimu walianza kuzungumza, utatoa elimu bure kweli? Wanafunzi mamilioni na mamilioni. Tumeweza, wakasema kumbe linawezekana. Tumeongeza mapato ya makusanyo kwa kila mwezi. Makusanyo kwa mwezi yalikuwa bilioni 850. Sasa tumefikia trilioni 1.2. Wengine wanasema mizigo imepungua. Ile ilikuwa ni mizigo feki. Isije. Tunataka nchi yetu. Pakajitokeza swala la sukari.
Tunasema tunataka tuwe na viwanda hapa. Wakajitokeza wafanyabiashara wakaficha hiyo sukari ili kusudi wananchi wateseke, wao wabaki na sukari. Nikamwambia sukari haifichwi kama sindano, tutaifumua huko iliko na ninyi mtakipata cha mtema koni. Na kwa sasa hivi kuna watu wengi wamejitokeza kujenga viwanda vya sukari. Na mimi nataka niwaahidi ndugu zangu, siku zinazokuja sukari itashuka bei. Kuliko kuwa inakwenda kuchukuliwa sukari Brazil ambayo nyingine imeshaharibika, ilitakiwa itupwe baharini, wanaibeba, wanaiweka kwenye mabegi mapya, tunakuja kulishwa sisi. Ulikuwa mwanaume shupavu, unaona tu mambo yanakataa. Mambo yanakataa ya kulima. Mara anaumwa figo, mara kifua, mara nini. Ni kwa sababu ya hawa wafanyabiashara ambao hawana shida na maisha ya Watanzania, wana shida na pesa. Wale lazima tuwadhibiti. Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu wa Manyoni, tuko kwa ajili yenu, tuko kwa ajili ya Watanzania wanyonge. Ningekuwa nipo kwa ajili ya wale wakubwa, na mimi ningenyamaza, lakini nimeamua kuwa pamoja na ninyi, na ndiyo maana ninachokiomba kutoka kwenu ni kuniombea, ni kuniombea tusimame pamoja. Nataka niwahakikishie mazuri mtayaona hivi karibuni. Changamoto hizi ni za muda, lakini zitakwisha. Ninaomba tuvumiliane wote, tupendane wote, wala msibaguane kutokana na vyama vyenu. Vyama vipo tu. Uwe Chadema ni ndugu yako tu, uwe Kafu safi tu, uwe CCM safi tu. Maisha yatakwenda na mimi nitawafanyia kazi wote. Na ninajua hata viongozi